Yesu Kristo tena. So kwa niaba ya Father na PPC, niko hapa kwa niaba kwa ajili ya sherehe ambayo tulikuwa nayo Friday ambayo ni International Women's Day. Na tumeona kwa matangazo theme ya this year ni investing in women and accelerating progress. So kwa nini tunajiuliza kwa nini International Women's Day? Hata kuna wanaume wengine walikuwa wanasema kitu yote inahusu wamama ina sauti, mbona si wanaume? Eh? Mbona ni wamama? So hii kitu ilianza US ambao watu walirealize kuna wamama walirealize hawaincludiwi kwa decision, hata vitu zingine zikimekiwa hawako ndani. So wakakuja pamoja ndio wakaform a movement in quotes. Na hiyo movement, the first meeting was around 1901 ambao watu walikuja wakaongea na wakajadiliana. So from there hii celebration imekuwa ikicelebratiwa na vile tuliona kwa media since then, kila mahali nchi nzima wana celebrate. Hata sisi tukiangalia from our background tunaona kuna wakati wanawake hawakuwa na la kusema, hawakuwa wanasema, hata hawakuwa wanaelimishwa. Ukiuliza watu wengi wanakuambia mi sikusoma, kwanza hao wazee. Lakini juu ya hiyo tunaona na saa hii kuna mabadiliko. Wamama wanaenda shule, wasichana wanasoma, wanapata the same grade. Kwa politics nowadays kuna that rule. Kwa hivyo tumekuwa included because of that voice that started in 1901. So why still are we celebrating if we can see some changes? The reason is to still remind ourselves there are those who have the past thoughts that they're not supposed to include women. And when I talk about women, naongea hadi kuhusu kasichana kadogo. Kiko akiwa kwa nyumba, kakitaka kuongea, kapatie hiyo chance, kaongee. Wacha kupatia tu kijana chance, pia msichana mpatie. Akianza kuongea na unamwambia usiongee, kataendelea tu kukaa hivi hadi kwa shule akataongea, katakuwa kakisema wasichana hawafai kuongea. So that teenager, that child, that woman that you have, your sister, your mom, your niece, akikuja kuambia aki ni support nirudi shule, nasikia kurudi shule, please support that person ambaye anasema nataka kurudi shule. Na kila saa tuna tatizo, tumkimbilie Mungu, tukimbilie Bible. Bible zetu zina each and every answer of what we are going through. So if you are in church today and you are a lady, you are a woman, you are a girl, please stand. Kama wewe ni msichana, kama wewe ni mama, mahali umeketi simama. Aki wengine wajui hao ni akina nani. Hata kasichana kasimame, isipokuwa yule amebeba mtoto. Tusimame, tusimame. Aki kuna wale wasichana tumeketi, lakini ni sawa tu. So turn to the person next to you, to a lady next to you. Hebu mface. Eh? Mwangalie, hebu mpatie a warm hug na umwambie Happy International Women's Day. Thank you. Alafu pia nikimalizia wakijiset na tusikae wakijiset, tuweke ile sheria ya kujipenda kama wamama. Juu hauwezi peana kitu hauna. First jipende wewe mwenyewe. Practice self care. Na ukijipenda wewe mwenyewe utaweza kupeana hiyo upendo. So sasa wacha tusikize wimbo moja kutoka St. Veronica imededicatiwa wamama, na tusikize message kutoka huo wimbo. Karibu Teacher Muriuki.
Kwa upendo wa Kristo tutumike Tutupike na kuwajibika. Mwanamke ni mwalimu, wanawake ni jeshi kubwa, mwanamke ni kanisa, wanawake taifa hai. Mwanamke ni chanzo cha amani, mlezi wa kwanza wa familia. Mwanamke ni mwalimu, wanawake ni jeshi kubwa, mwanamke ni kanisa, wanawake taifa hai. Mwanamke faraja ya hitaji na kitovu cha uvumilivu. Mwanamke ni mwalimu, wanawake ni jeshi kubwa, mwanamke ni kanisa, wanawake taifa hai. Mwanamke chanzo cha mabadiliko, ni darubini ionayo mbali. Mwanamke ni mwalimu, wanawake ni jeshi kubwa, mwanamke ni kanisa, wanawake taifa hai. Haya twendeni tukajenge kanisa, haya twendeni tukajenge taifa, tuinuke tukajenge kanisa, haya twendeni tukajenge taifa, wakati ni sasa, tukajenge kanisa, muda ni huu, tukajenge taifa, kwa amani na amani, muda ni huu, tukajenge taifa. Haya twende tukajenge kanisa, haya twende tukajenge taifa, tukajenge kanisa, haya twende tukajenge taifa, Twendeni tukajenge taifa. Twendeni tukajenge taifa. Twendeni tukajenge taifa.
So after hii misa na tupate baraka ya mwisho pale nje, twende kuna keki kati, twende tukate keki na tusherehekee pamoja Women's International Day. Karibuni, asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Leo ni siku ya kina mama. Sijui kama umealika akina baba kwa keki? Hapana. Au kufafanua mtu vizuri, sababu misa zingine ni kufafanua. Wanaume wanakuja kwa keki, lakini usikie from the horse's mouth.
Haya, sasa kwa hii miezi hii ingine ni kufafanua hawakuja. Kwa hivyo ukitoka tukuje uwe kabisa keki.
Inaitwa kulenga. Kulenga means haujaalikwa lakini umeingia pale umeingia na mwingine. Nashukuru sana. And we want to thank the choir so much kwa kutuimbia vizuri, sana sana kwaya ya misa ya tatu. Ni kosa kidogo tu wamefanya, wamepatia akina mama hapa mbele maua peke yake. Wale wa maua hawajapatia maua. Sasa nawaomba tu mkienda nyumbani muitishe maua pale. Wanawake peke yake, sio wanaume. Wanaume nyinyi mnakaa hivyo. Leo tumeokoka kwa mbinguni. Najipanga. Wanaume oye! Wanaume oye! Wanaume oye! Tunajipanga. Wakati ukifika tutawaonyesha. Tuendelee kujipanga. Asante sana. Tunaomba kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. And may the blessings of the Almighty God descend upon each one of you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. May peace, love, and serve the Lord our sister. Have a fruitful and